Mungu amekuwa mwema mahali pale Tausa, tunamwona Mungu akitutetea na kutupigania. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja kwa moja ningependa twende katika neno letu la siku ya leo. Kichwa cha neno ya siku ya leo, kumcha Mungu kuna faida. Haleluya.
Amen.
Kumcha Mungu kuna faida. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanajiuliza, mimi nimekuwa nikiomba siku hizi zote, nimepata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajiuliza, nimehubiri miaka hii yote, nimepata faida gani? Nimekuja nyumbani mwa Bwana, nimekuja Morning Glory, nimekaa hapo, nimetulia chini ya uwepo wa Bwana, ni faida gani ambayo nimepata katika maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nikuambie mpendwa, siku ya leo usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kunayo faida katika kumtumikia Mungu. Haleluya. Kuna faida katika kumwabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Kunayo faida katika kufanya kazi ya Bwana kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Kunayo faida katika kumtolea Bwana. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Yeye si kama mwanadamu aseme uongo, na anasema ya kwamba analiangalia neno lake ili akaweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia neno lake ili akaweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie katika Malaki mlango wa 3 mstari wa 13. Malaki mlango wa 3, Malachi chapter 3 verse 13. Unajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema labda miaka hii yote nimemtumikia Mungu, sijaona faida. Miaka hii yote nimemtumikia Mungu, lakini ninaona ya kwamba maisha yangu hayajakuwa vile nilivyotarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu anauliza watu wake, anawaambia ya kwamba anajua ya kwamba wanajiuliza ndani ya mioyo yao ya kwamba tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunaangalia wale ambao wenye kiburi, wao ambao wanaosema kwamba hakuna Mungu, wale ambao hawana haja na Mungu, hao ndio tunaangalia, tunaona kwamba wamebarikiwa. Katika macho ya kibinadamu tunaangalia wale ambao hawana haja na Mungu, hawampendi Mungu, tunaangalia ya kwamba watoto wao labda wanasoma katika shule za juu, watoto wao hawafukuziwi school fees kama vile sisi tunavyofukuziwa watoto wetu school fees. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunajiuliza maswali, kwa nini hawa ambao wako na kiburi, mbona hao ndio tunaona ya kwamba ni kana kwamba wamebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaendelea kusema, ndipo wale waliomcha Bwana, haleluya, sisi ambao tunaomcha Bwana, haleluya, waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya wale waliomcha Bwana. Kumbukumbu inaandikwa kwa ajili ya wanaomcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vile ambavyo kumbukumbu ya kudumu ya wale wanaomheshimu Bwana, wale ambao wanaomcha Bwana, wale ambao wanaomheshimu, wanaoenda mbele zake kwa kunyenyekea. Kuna kitabu cha kumbukumbu kinachoandikwa juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye unayempenda Mungu, wewe ambaye unayemcha Mungu, sisi ambao tunaomcha Mungu, kuna kitabu ambacho kimeandikwa cha kumbukumbu cha matendo yetu mema. Haleluya.
Achilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Haleluya. Kuna muda ambao unakuja kwamba Mungu ataangalia wale ambao wanaomtumikia na wale waovu. Bwana asifiwe sana. Mtaona tofauti, kutakuwa na utofauti, kutakuwa na utofauti kati ya sisi ambao tunaomcha Bwana, kutakuwa na utofauti kati ya wale ambao wanaomtumikia Bwana na wale ambao waovu ambao wasiomtumikia Bwana. Bwana anaenda kuweka utofauti kati yao. Haleluya. Tutajua ya kwamba kweli huyu ndugu amekuwa akimtumikia Bwana, amekuwa akijitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Tutaona utofauti kati ya maisha, tutaona utofauti kwa jamii yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengi sisi ambao tulipata kwamba babu zetu walikuwa wanatumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kwamba kuna zile ambazo strongholds zinavuta watu nyuma kwa ajili ya kwamba babu na mababu zetu walikuwa wanatumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wale ambao waliokuwa wanamtumikia Mungu. Angalia kizazi chao. Bwana asifiwe. Kiko na utofauti. Haleluya. Wale ambao waliokuwa wakimtumikia Mungu enzi hizo, inaweza kuwa la kwamba wewe ndiye umeokoka, umepata familia yako, jamii yako, ulipata wazazi wako hawajaokoka, ukaanzia pale, ukaokoka ukiwa wa kwanza katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa wewe ndio wa kwanza ambaye umeamua kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikwambie mahali umeanzia, unaweza kuona ya kwamba kuna magumu yanayoendelea kwa wakati huu. Wakati labda umeokoka, unaona ya kwamba kuna pingamizi, kuna stumble blocks zinakuzuia kufika mahali ambapo unataka kufika. Lakini acha nikwambie mpendwa, endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulikuwa katika, kuna mazishi mengine tulikuwa tumeenda huko Tausa, huko Mbololo. So tukapata mzee mwingine hapo hivyo akiwa yeye alikuwa amefiliwa, huyo mwenye tulienda ni sister yake alikuwa amekufa. Lakini tukiangalia maisha yake tunaona amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wake wanaitwa pale mbele, wengine wako wengine ni wakubwa wa makampuni huku Kenya, wengine ni wahubiri, wengine wako ng'ambo. Akawa anaongea kuhusu familia yake, na mimi nikataka kujua historia ya huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na historia ya huyo mzee ni nini? Alisema ya kwamba wakati alipoanza kuongea, alisema ya kwamba babangu na mamangu walikuwa ni wale watu ambao walikuwa wa manguvu enzi hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Babangu na mamangu walikuwa ni watu waliokuwa wanamtumikia Mungu. Na watu hao ambao walikuwa wanamtumikia Mungu walikuwa na imani kiasi kwamba hata tukiwa wagonjwa walikuwa wanatuwekelea mikono, yaani hatukuwa tunaenda hospitalini. Na nikajua kumbe kumtumikia Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hao wanakula matunda ya nyanya zao, wajukuu wanakula matunda ya kulipiwa gharama na wale ambao waliokuwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakula hayo matunda. Ndio maana Mungu ameachilia baraka katika hiyo jamii, kwa sababu kunao waliokuwa wanamcha Mungu. Haleluya. Kunao waliokuwa wanamtumikia Mungu. Kwa hivyo waliweza kulipa gharama kwa ajili ya kizazi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nionyeshe mtu ambaye amekuwa mchawi. Bwana asifiwe. Unionyeshe kizazi chake, hata kizazi cha pili, cha tatu, unionyeshe amekuwa wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi chake kinaonyesha nini? Bwana asifiwe. Ndio hapo sasa unaona ya kwamba Mungu anaweka utofauti kati ya waovu na wanaomcha Bwana. Haleluya. Unaona utofauti kati ya wale wanaomtumikia Bwana na wasiomtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafikia wakati Yenu. Kizazi chako unakifungulia milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora uwe unamtumikia Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa njia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama katika Bwana. Haleluya. Simama katika zamu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa wewe unasaidia kile kizazi ambacho kinachokuja nyuma yako. Haleluya. Hebu jitolee kwa Mungu, utaona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapojitolea kwa Mungu, wakati unapoachilia, yani unapojiachilia kwa Mungu, utaona baraka za kiungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa isitokee kwako leo hii, inaweza kuwa isitokee kwako, lakini ije kutokea baraka uone ya kwamba kusha mwana nwabeni mwana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu walimwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ya kwamba wale ni watoto wa Pasta Njuku, wamebarikiwa, wameinuliwa, wameenda masehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yeye atatajwa jina yake kwa sababu alimcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alimcha Bwana na watoto wake wanafanya kizazi hicho kinafanya utofauti na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, tukazane, tusichoke. Hata kama unaona kwamba hakufanyiki kitu, unaona hakuna kadalili. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa kiroho wewe ni mtu wa muhimu sana. Kuna vitu ambazo zinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kosa kuziona kwa wakati huo, unaweza kosa kuziona kwa wakati huu kwa watoto wako, lakini kuna siku inakuja. Haleluya. Kuna wakati unakuja ambapo Mungu ataonyesha utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende katika Zaburi 33:18. Zaburi 33:18 inasema, tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jicho la Bwana liko kwako. Bwana asifiwe. Wewe ambaye unayemcha Bwana, jicho la Bwana linakuangalia. Haleluya. Na wewe ni mboni ya jicho, ni kama mboni ya jicho la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kusika mpendwa. Wewe hakuna kitu kitakachokugusa, hakuna uchawi ambao unaoweza kukugusa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu jicho la Bwana liko kwako. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu unamcha Bwana, jicho lake linakuangalia. Ya busara. Bwana asifiwe. Tunaomba Mungu ya kwamba tukaweze, yani kama ni jambo lazima tuende mbele za Bwana tumuulize, hapa tutafanya aje? Kwa hiyo Mungu anatupatia akili njema na anatuwezesha kuamua uamuzi ulio bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe na mimi ambao tunaomcha Bwana tuko na akili njema. Haleluya. Tuna akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu ambaye unashangaa, unaangalia, unaona amefanya maamuzi yasiyo sawa juu ya maisha yake. Ukiangalia unashindwa ni nini, na ni mtu mzima, unashindwa, unajiuliza, kwani huyu akili zake ni nzuri kweli? Akili zake ziko nzuri? Unapata ya kwamba ni wale wanaotenda uovu, akili zao zinachanganywa pale na shetani. So kuna vile hawawezi fanya maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi Mungu anatupatia akili njema, akili ya kuwaza, akili ya kufikiria vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa ndani ya maombi, unapojitenga na uovu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupa akili nzuri, Mungu anakupa akili njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama watu wanakuangalia, wanatuangalia, wengine wanatamani tupatwe na mabaya, lakini hakuna vile atakavyotupata kwa sababu tunamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inatamani kuone unateseka. Bwana asifiwe. Wakati unateseka, furaha yao ni kuteseka kwako.
Furaha ya wadunia, ya wale ambao hawamchi Bwana, furaha ya waovu ni kwamba wanatamani waone maisha yako yakisambaratika, wanatamani waone watoto wako wakiugua, wanatamani waone watoto wako wasisome. Wao wanatamani maisha yako yakuwe mabaya, wanatamani biashara unayofanya ikaweze kuanguka. Bwana asifiwe sana. Hebu kwanza nikuonyeshe katika John chapter 16 verse 20. John 16 verse 20 inasema ya kwamba amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe leo unahuzunishwa, unahuzunishwa labda na yule jirani, unahuzunishwa labda na watu ambao hawamjui Mungu, wanatamani kukuona ukiteseka, lakini acha nikwambie, furaha yako, huzuni yako itageuzwa kuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutia moyo asubuhi ya leo, uendelee kumcha Bwana hata kama watu wanakuchekelea, hata kama watu wanaona ya kwamba huyu amefika pale aje, huyu ni wapi, amepitia na wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanajiuliza, maadui wanajiuliza, huyu mbona amepiga step eh? Kwa nini amefanikiwa? Kwa nini mtoto wake amefanikiwa? Hawataki. Lakini wewe unapoendelea kumcha Mungu, unajua unajiwekea ukingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ukingo ambao unajiwekea, kuna ukuta ambao shetani hawezi pita wakati unapoendelea kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoendelea kumtumikia Bwana, kuna kile ambacho umejiwekea, umejizingira mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata si kwa si kwa mambo mengi, ile tu kumtumikia Bwana, ile tu kujiachilia kuwa mtakatifu mbele zake, hakika shetani hawezi akakufikia kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukitaka kuzuiliwa na Mungu, ukitaka Mungu aweze kukuwekea ukuta, shetani asipenye, aingie, aweze kukutesa, basi wewe endelea kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kumcha Bwana. Haleluya. Amen. Naona nimefika mwisho. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki sana. Nashukuru Pastor Njuku na mke wako pamoja na familia kwa kunipatia nafasi hii. Ninashukuru sana na pia nashukuru Mungu kwa ajili ninajua ya kwamba neno hili Mungu amelipanda ndani yenu, na kama ulikuwa umeshushika moyo, najua kuna mahali Mungu amekuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.
Wow. Asante sana. Tuongeze makofi.